Mwanamume wa miaka 22 ambaye amepatikana na hatia ya kuiba mafuta ya kupikia na vyakula vingine katika duka kuu la Naivas amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Alvin Chivondo amekiri kuiba bidhaa hizo za thamani ya shilingi 3,165 mnamo Aprili 16 mwaka huu hapa jijini Nairobi. Rukia Bule anasimulia zaidi.
Hizo maelezo.
Chivondo alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Milimani Wendy na kukiri shtaka la kuiba vyakula vya thamani ya 3,165.
Hizo bidhaa ilikuwa 5 grams ya Dawat long grain rice ambayo iko hapa mbele ya koti, itakuwa kielelezo namba ya kwanza. 5 grams American Gourmet Honey pia iko hapa mbele ya koti,
Majira ya saa 3 usiku, Chivondo alichukua vitu hivyo na kuviweka kwenye begi la ununuzi. Wafanyakazi waliokuwa wakisimamia kamera ya usalama waliona mienendo yake na kumfuata, ambapo alijaribu kuondoka na vitu hivyo bila kuvilipia.
mbele ya mahakama.
Mwendesha mashtaka alisema awali mshtakiwa alikamatwa Aprili 3 mwaka huu kwa wizi wa duka katika duka hilo, ambapo alifikishwa kituo cha polisi, lakini askari hao walimwonea huruma na kumwachilia.
The court also notes that Naivas Supermarket, the complainant, especially Development House branch, has been a constant victim. Up to yesterday, I have forgiven 4 other suspects who have been caught shoplifting there.
Katika kujitetea kwake, Chivondo aliambia mahakama kuwa ana familia changa na hakuwa na nia ya kuiba vyakula hivyo, lakini ikizingatiwa hawakuwa na chakula na walikuwa wamelala njaa kwa siku 3, hali ilimlazimu.
Naomba tu yani msamaha, nirudi nyumbani nilee familia yangu na nikiwahi patikana kwa makosa ingine.
Hakimu alisema atamwadhibu mshtakiwa ili iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama hiyo. Kifungo hicho kimeibua mjadala mkali kwenye mtandao ya kijamii, baadhi wakianzisha kampeni za kuchanga faini hiyo ili Chivondo aachiliwe huru, wakisema wezi wa mabilioni ya mali ya umma wako huru ili hali Chivondo na njaa yake amesukumwa jela. Rukia Bule, NTV.